Ahlan wa sahlan, marhaba. Mimi ni kama kiongozi Zuba, niko hapa kurepresent Kenyatta Market FM. Nimekuja hapa kuwaletea dada yetu ambaye niliwatangazia hapo awali ya kwamba ameathirika kidogo, na yote ni mtihani wa maisha, na leo kwangu, kesho kwako, hujui next ni nani. Kwa karibu sana Cheng.
Asante. Kwa majina naitwa Agnes Achieng, niko hapa 131. Nashukuru mmenitembelea
Naam,
kutoka Kenyatta Market FM. Asante sana kwa kunitembelea.
karibu sana. Naam. Sasa katika hii ugonjwa we ume experience namna gani? Ulikuanza tu hivyo ama dalili gani zilikuonyesha kwamba una hii ugonjwa?
Oh, last year nilikuwa na experience lump kwa matiti, of which sikuchukulia serious, but after kuzungumza na marafiki wakani advise niende nifanye check up.
Naam. Oh, check up, eh?
Yeah.
Okay.
So imekuwa safari, nilianza Mbagathi, kafanya ultrasound, FNA test hapo Mbagathi, but ilifika wakati Mbagathi wakanirefer Kenyatta.
Okay.
But hiyo wakati Kenyatta ilijaa, nika kwa advised niende Aga Khan nifanye the remaining test huko.
Sasa watazamaji, hapa ninaye na tutarudi muda sio mrefu. Tafadhalini tulia hapo hapo, usibanduke.
Nilianza kwenda test kadhaa, ambapo mwishowe waligundua ni cancer stage 3.
Oh, pole sana.
Asante. Yeah. So immediately, because already ilikuwa ishaanza ku spread, waka advise immediately nianze chemo.
Okay.
Yeah.
Na hapo nikukate kidogo. Hapo walipata iko stage gani?
Stage 3.
Stage 3.
Yeah.
Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu dadangu utapona.
Amina.
Naam. Kwa hivyo sasa ukatoka Mbagathi ukaenda Kenyatta, sio?
Sikuenda Kenyatta manake Kenyatta ilikuwa imejaa kwa huo wakati.
Naam. Naam.
So nilienda Aga Khan, ndio tulimalizia hizo test zingine.
Ehe. Ehe.
Yeah. So nikafanya Aga Khan ndio walinifanyia biopsy, mammogram na PET scan.
Ehe. Oh, okay.
Yeah. So wakakuwa na panel meeting, wakadecide ni nafaa kuanza matibabu immediately.
Ehe. Immediately. Ehe.
Yeah.
Ehe.
So December 23rd nikaanza chemo.
Ukaanza kimo.
Yeah.
Oh, ni sasa. Sasa hicho kimo haswa wewe vile unavyoona kinakupelekaje dadangu?
Nashukuru Mungu kwa sababu imekuwa safari ya imani na Mungu amekuwa mwaminifu.
Naam, naam. Naam. Naam, naam.
So far so good, kwa sababu juzi nikienda chemo ya 5, daktari after kufanya chemo nilienda clinic, daktari aka examine akapata the primary one isha disappear.
Naam. Naam. Isha disappear, ehe.
Yeah. So imebaki tu hizo zenye zilikuja kwa lymph nodes, hizo ndio zimebaki.
Hiyo dadangu itakuja kuisha. Kamati ya Kenyatta Market inapanga vile utakavyokufanyia harambee, maanake hiyo ni expensive kidogo.
Yeah.
Na we peke yako, wanasema kwa Kiswahili ya kwamba kidole kimoja hakivunji chawa.
Yeah.
Na sasa tukiungana pamoja katika hii safari tuweze kusaidiana. Hapo utaambiaje wana Kenyatta Market?
Naweza waambia shukran kwa sababu wamenionyesha mapenzi.
Naam, naam.
Ni kweli kwa sababu wengi wamekuwa wakikuja kwangu kwa duka kunijulia hali.
Naam. Naam.
Yeah, so nawashukuru.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, asanteni sana wana Kenyatta Market mnaotizama hivi sasa, na mengi nitazidi kuwaletea.